E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha, baada ya Maimartha bwana kuibuka na story kwamba aliyekuwa mume wa Jesca Kikumbi, Mr. Rico, baada ya kuwa ameachana na Jesca amerudi kwa mama yake Hamisa Mobetto, Mama Mobetto. Na Maimartha amepiga simu kwa Rico aliyekuwa sasa mume wa Jesca ambaye kwa sasa yuko na mama yake Hamisa na kumuuliza kuhusiana na hilo swala, lakini hakujibu chochote zaidi ya kukata simu. Maimartha hakuridhika akapiga simu kwa mama yake Hamisa Mobetto, lakini namba ambayo Maimartha akaipigia inaonekana ni namba ya dukani. Kwa hivyo mwenye kijana wa pale dukani akapokea simu. Maimartha akasema, bwana, tunasikia mama yake Hamisa anadate na Mr. Rico, vipi? Walishawahi kuja hapo dukani au Mr. Rico alishawahi kuja hapo dukani? Yule mfanyakazi bwana hakujibu chochote zaidi ya kukata simu. Watu wanasema mfanyakazi angejaa tu kibarua kingeota nyasi. Maimartha anasema jamani, mnaficha nini? Mnakata simu za nini? Wakati ni mambo ya heri, why mnakata simu? Huyu akaja akasema mamangu mwenyewe taratibu kazini, kwamba mamangu mwenyewe taratibu kazini kwake. Huyu anasema kwamba leo hujaanza na Mungu mai wetu, kwa hiyo mambo kwa ushahidi. Huyu akaja akasema sasa mtu wa dukani jamani, unamuuliza hizo habari zinamuhusu nini? Huyu akaja akasema damai za asubuhi, kwa sasa kwamba mambo malikia, natumaini uko poa, karibu tukuuzie madira pambe. Okay. Huyu akasema kwamba Maimartha namba ya kila mtu anayo. Maimartha namba ya kila mtu anayo. Huyu akasema kwamba hasa kama karudi kwa mama yake Hamisa, itakuwaje? Kuhusu Dulla Makabila, atawekwa kando ama vipi? Kulikuwa na hizo skendo pia, eti Dulla Makabila ana date na mama yake Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba kumbe kuna mazito. Huyu akaja akasema we Dula we. Sasa kwamba yani sijui hata magonjwa hawayaoni kwa wengine. Huyu anasema naogopa mimi kwa sababu kwamba kwanza unge tufungulia na sala damai, tumshukuru Mungu kwa kutuamsha salama. Kwanza ndio tuendelee na majukumu. Astaghfirullah. Anasema kuwa anasema algorithm ishanitafuta kwamba ishanitafutia kushiriki dhambi asubuhi. Huyu akaja akasema ushaingia kwenye mfumo baby, hakuna namna. Haya, huyu akaja akasema kwa saa 12 hii Maimartha, umeamka na kofi. By the way, hii habari Maimartha aliposta asubuhi sana, ndio maana watu hata unaona hapo wanalalamika na kudai kuwa Maimartha mbona hujaanza na Mungu? Anasema kwamba hapo kwenye kumuita Mama Mobetto mama zetu sio kweli. Anasema we Mai, huyo sio mama yako, ni rika lako. Ni rika lako kabisa, ni kuwahi kuzaa tu, wala hana ukubwa huo. Okay, so huyu hapa anasema Maimartha kwenye kumuita mama yake Mobetto eti yuko na mama yetu. Watu wanadai kuwa Maimartha amekosea kumuita mama yake Mobetto mama yetu kwa sababu Maimartha na mama Mobetto ni rika moja. Sema tu mama Mobetto aliwahi kuzaa. Ndio maana watu wanamuona hivyo. Huyu anasema Damai unalalaga kweli? Huyu akaja akasema fanya uolewe Mai, sasa hivi ni muda wa kumtengenezea mume wako chai aende kazini. Huyu akaja akasema mama, huyu Maimartha ana ndoa ya umri wako kabisa, hayupo single huyo. Huyu akaja akasema anasema kwamba haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Mai ana namba za kila mwananchi aisee. Huyu akaja akasema da Mai, sasa mtu wa dukani unamuuliza hizo habari jamani, kweli huoni kama una mdhalilisha huyu mama? Huyu akaja akasema kwamba mama yupi anazalilishwa? Mama yupi anazalilishwa? Kwani unataka kuniambia wafanyakazi wake hawaelewi kuwa bosi wao ana date na Mr. Rico? Yakasema pia kwamba angekuwa ni mama yako ungeuliza ile swali kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba sasa Rico ndio hongera. Anasema kwamba by the way anasema kwamba salama Rico, ndio hongera, salama Rico. Yakasema pia kwamba dada yangu bwana, hata sijawaza vizuri napika maharage au dagaa, wewe tayari ushanipa umbea. Hata sijawaza vizuri napika maharage au dagaa, wewe tayari umesha nipa umbea.
Huyu akaja akasema kwani huyu mama anataka nini? Anasema huo umri si angemtafuta mzee mzima mwenzie. Hawa watoto mbona kwamba hawa watoto mbona kwamba wanachungulia sana kina mama vipi? Hawa watoto mbona wanachungulia sana kina mama vipi? Huyu akaja akasema kama ni kweli basi tuseme mitindo kwamba basi tuseme mitindo kihuni zaidi. Huyu akaja akasema ukizeeka na wewe utajua kama roho zote ziliumbwa siku moja. Huyu akasema pia kwamba mwacha apate kisenene mtoto. Huyu akaja akasema nina aiba mimi mtoto wa kike siwezi endekeza chini kama nikifika umri wa mama yake Hamisa Mobetto. Alitakiwa hata kama akufanya basi hao anafanya kimya kimya kuliko kujionyesha kabisa kwa umri alionao. Huyu akaja akasema pia kuwa anatia kinyaa bwana, ni vile tu watu hupenda kutetea ujinga, lakini huyu mama anachokifanya sio poa, ni aibu hata kwa binti yake. Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba kwa hiyo Jesca anatembea na ex wa Hamisa Fred Vunjabei, mkwe wa Mama Mobeto, alafu Rico anatembea na Mama Mobeto. Aise, hili ni bonge moja la kolabo. Huyu anasema Fred anapiga zake kolabo za hatari. Huyu akaja akasema yani ni huzuni kama kuna magonjwa hapo huo mnyororo du. Kwa sababu kwamba imagine eti haya bwana. Huyu akaja akasema pia kuwa anasemaje huyo? Anasema huyu sasa Jesca ndio anamtongoza Fred Vunjabei. Anasema kwamba hadharani kabisa bila aibu, kutwa kushinda kwa Fred Vunjabei na kupromote Fred Vunjabei businesses. Anasema she doesn't kwamba she doesn't Vunja is too smart, lakini hapa nadhani kuonyesha kwamba she doesn't know Vunja is too smart for that game anasema kwamba he more famous than her. Anataka Fred Vunjabei kwa nguvu sana cause Mama Hamisa was associated with her kwamba with her man, so anataka kutembea na Fred ex wa Hamisa. Anasema du, huu ni huzuni kweli kweli.